Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'wati ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawl, amma ba'd. Hebu mpatie huyo kaka, mimi sikuwa wakati anazungumza. Kaka, habari gani bwana?
Nzuri sana.
Habari ya kutoka jana.
Kwa salama tu.
Safi. Wewe unadai Yesu mwana wa nani wewe?
Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai.
Mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo Mungu yuko na mtoto eh?
Kabisa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Yesu.
Yesu alizaliwa.
Kabisa.
Alizaliwa na nani?
Alizaliwa na Mariam.
Mariamu.
Yes.
Wewe ulizaliwa wewe na mamako, si ndio?
Mimi nimezaliwa Kabisa.
Uko na baba wewe?
Niko naye.
Okay. Wewe ukimwona babako utamwita nani?
Huyo ni baba.
Na wewe ukimwona mamako?
Huyo ni mamangu.
Aha, safi kabisa. Babako akimwona mamako atamwita nani?
Huyo ni mke wake.
Mke wake. Kwa hiyo akimwona atamwita mke wangu, si ndio? Ambaye ni mamako wewe.
Kweli.
Sawa?
Mamangu.
Si atakuwa ni mamako wewe?
Ni mamangu, ni mama.
Sawa kabisa. Na mamako vile vile akimwona babako atamwita mumewe, sawa?
Kweli.
Safi kabisa. Yesu ni mtoto wa nani?
Yesu ni mtoto wa Mungu na ni mtoto wa Mariam.
Safi kabisa. Kwa hiyo Yesu baba yake Mungu, mama yake Mariamu, sawa?
Kweli.
Safi kabisa. Kwa maneno yako, tunakwenda kwa maneno yako, sawa?
Si kwa maneno yangu.
Mungu akimwona Mariamu atamwitaje?
Mungu akimwona Mariam, hakuna andiko inasema ati Mungu ataonana na Mariam.
Wewe babako akimwona mamako atamwita nani wewe?
Atamuita mke wake.
Mungu akimwona Mariamu atamwitaje?
Atamuita mke wake.
Inna lillahi. Sasa hii akili inaingia kwa akili hiyo? Hiyo inaingia kwa akili. Sasa ndugu yangu, nakwambia hivi, wewe na Yesu nani mkweli?
Niambie. Mimi na Yesu nani mkweli? Nipruvie kiandiko.
Atakayezungumza ukweli kati ya wewe na Yesu, nani atazungumza ukweli
Yesu atasema ukweli.
kuliko wewe?
Ukweli kabisa.
Haya, mpe huyo mwalimu Yohana 1:49.
1:49, 1:49, kitabu cha Yohana inasema.
Dakika tano tu Sheikh, dakika tano tu mimi naondoka. Soma mwalimu.
Nitakuja huko.
Andika kabisa, uambie walimu hizi aya hizi lazima tuzifute Bibiliani. Soma baba.
1:49 kitabu cha Yohana inasema, Nathanaeli akamjibu, Rabbi, wewe umwana wa Mungu.
Naam. Safi. Rabi. Mpe maiki. Anayeulizwa kama ni mwana wa Mungu ni nani?
Danieli.
Danieli anamuuliza nani?
Yesu wa Mungu
Kama ni mwana wa nani? Inastahiki Yesu ajibu yeye ni mtoto wa nani?
ni mtoto wa Mungu.
Mpatie amalize andiko.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu
Akasemaje? Ndio. Nilikuona chini waamini.
nilikuona chini ya mtini, waamini, Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Utaona nini? Twende kazi baba.
Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka,
Ndio. Ndio. Mtaziona mbingu zimefunguka wakikwea na
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Hebu mpatie maiki kaka.
Naam.
Yesu anasema Yesu kwanza aliulizwa yeye ni mtoto wa nani?
Yeye ni mtoto wa Yesu. Aliulizwa,
Aliulizwa ni mtoto wa nani?
wewe ni mtoto wa Mungu.
Akasema yeye ni mtoto wa nani?
Ni mwana wa Adam.
Akasema yeye ni mtoto wa nani?
Mwana wa Adam.
Kwani mwana ndiye nini? Si ni mtoto?
Ndio.
Kwani wewe Kiswahili unakijua wapi?
Sina shida, mwalimu.
Kwa hiyo Yesu anasema yeye ni mtoto wa nani? Yesu akasema yeye ni mtoto wa nani?
Yeye ni mtoto, unataka niseme mtoto wa Adam ama ni mwana wa Adam?
Mimi si mimi niseme. Biblia inasema Yesu anasema yeye ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa Adam.
Lakini aliulizwa kama ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Kati ya wewe na Yesu nani amesema ukweli?
Pia mimi niko na ukweli.
Kati ya Yesu na wewe nani ametuambia ukweli hapa? Maanake sasa hivi nilikuuliza tufuate maneno yako ama Yesu, kasema Yesu. Kati ya Yesu na wewe nani mkweli?
Yesu
Kwa hiyo Yesu ametuambia ni mwana wa Adamu.
Wa Adam.
Mbona wewe unasema mwana wa Mungu?
Sina shida, sina shida.
Naye amekataa.
Yeye amekataa.
Mwalimu,
Mwanafunzi.
sina shida Yesu kuitwa mwana wa Adamu. Hebu msomaji, pia mimi nataka unikuulize, Yesu kasema kweli au uongo?
Haya.
Nisomee Mathayo 26:62.
Soma 20 kwanza, ndio umejiingiza kwa shimo kabisa.
Maandiko kuhifadhi hifadhi kwa
Sasa hiyo ndio 26:62 ndio unajizika kabisa. Tena unajizika ukiwa hai. Hii kitabu hii. Someni vitabu ndugu zangu. Wakristo, kuleni vitabu wa Kristo.
26 26:62.
Mtafaidika.
Kitabu ni cha Mathayo, inasema inasema Allahu Akbar,
Sawa baba. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Lazima hiyo takbiri ipigwe vizuri. Soma baba.
Inasema kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Na akamuuliza, ndio unafikiria yaani unatoa andiko hii ya kukuzika. Soma baba.
Yeye amejiingiza shimoni.
Soma soma.
Inasema kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Ndio. Ndio. Mbona ujibu neno?
hujibu neno?
Wauliza usemi kitu.
Hawa wanakushuhudia nini?
Ndio.
Lakini Yesu akanyamaza.
Akanyamaza, Yesu hakujibu chochote.
Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Kama hebu mpe kidogo, umetoa andiko mwenyewe. Yesu ako kotini, ako kotini, anaapishwa aseme yeye kama ni mwana wa nani, anastahiki adanganya ama aseme ukweli.
We wa Mungu lazima atasema ukweli.
Haya, mpatie endelee sasa, kiama yako ndio hiyo.
Inasema Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, wewe umesema,
Ndio, ndio, ndio. Wewe ndio unasema, wewe ndio unasema, wewe kuhani, wewe ndio unasema, sio mimi, lakini majibu yangu yanakuja. Ndio, lakini nini?
lakini
Mimi ninatoa jibu, nasema hivi,
nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu, mtamuona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
nasema nini? Kuanzia saa hii, rudia tena, amesimama, mpatie. Yesu amejibu swali, amesema mtamuona mwana wa nani?
Kwanza mwalimu, mimi ndio nimepeana kitabu.
Oh, haya sawa, eleza, eleza, eleza basi, eleza wewe unaijua.
Sawa? Usianze kunielezea, wacha nijielezee. Yesu anaulizwa na kuhani mkuu, je, wewe ni mwana wa Mungu? Akasema umesema.
Wewe ndio umesema,
Sasa nikikwambia wewe ni Denver, useme umesema, tumepata.
hujapata.
Mwalimu, elimu yako ndogo.
Subiri, subiri kidogo, subiri kidogo. Wewe unataka kumfundisha Kiswahili. Ngoja kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Mwalimu, nakwambia hivi,
Nimwambie huyu, wewe ni mtoto wa rais. Huyu nimwambie wewe ni mtoto wa rais.
umesema.
Huyu bwana aseme wewe umesema, wewe ndio umesema.
Wewe ndio umesema, wewe ndio umesema.
Wewe ndio umesema. Yaani maana yake hayo ni maneno yako unayofikiria kichwani, lakini mimi sasa, mimi ndio nazungumza. Wewe vipi kaka, wewe hujui Kiswahili?
Mwalimu wangu, kwa sababu Kiswahili ni ngumu kwako,
Sasa kikutana ngoja kidogo.
Mimi
na wacha nikuonyeshe nilienda shule.
Ngoja kidogo.
Hapo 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 hapo, hatutoki hapo.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ukikuta tangu lini akajua Kiswahili mtu wa Murang'a?
Akamshinda mtu Mombasa.
Mtu wa Mombasa kweli?
Sasa si kiama.
Kama nitulie kidogo, nipelekane na mwalimu. Niacheni huyu. Niacheni huyu anizilimishe ama nimupatize.
Haya sawa. Twende kabisa.
Haya, nataka mwalimu hapo hapo kwenye uliko. Sasa kwa sababu uelewi Kiswahili, wacha nikupatie Kiswahili terezi. At least uelewe kidogo. Nisomee Marko gani?
Andiko hii hujaielezea, unaenda Marko.
Ndio hilo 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 andiko, hakuna tofauti.
Hebu
Ndio hilo hilo andiko.
nisikize. Subiri, hebu nisikize.
Mwalimu, Yesu anajibu umesema, kweli ama uongo?
Angalia, mimi nakusikiza. Angalia.
Yesu anajibu umesema, kweli ama uongo?
Alimwambia yule bwana, mimi sijatoroka, nielewe.
Kwa nini unatoroka hapo? Nisomee Marko 14:60 hapo hapo kwa kuhani mkuu.
Kabla kusoma Marko, kabla hujasoma Marko, hatuwezi toka Mathayo tunakwenda Marko na Mathayo hujaelewa.
Mwalimu wangu, nilikuelewa kitambo sana, na mimi nikukwambia, mimi naitwa Denvas Mong'are. Ukiniambia mimi ni Denvas sina shida, ukiniita Mong'are sina shida. Yesu kuitwa mwana wa Adamu sio shida. Kwanza nimeona shida yako ndogo kuwa kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Adamu? Kama ni hiyo mada weka kesho. Yesu kuitwa mwana wa Adamu hakuna shida, na mimi nakubaliana na wewe. Kuitwa mwana wa Mungu sio shida, na mimi nataka nikuambie hivi, kwa nini Yesu anasema umesema umepata? Nataka nikupatie Kiswahili terezi uelewe Yesu akikubali vipi.
Hakusema umepata wewe, hakusema umepata bwana. Usimwongezee Yesu maneno.
Nizo
Yesu hakusema umepata. Yesu anasema wewe Hebu mpatie arudie, mpatie arudie.
umenena, Umesema.
Mpatie arudie hapo wewe. Wewe unataka kunifundisha mimi nimezaliwa na Kiswahili? Wewe umezaliwa Kikuyuni huko, Kikuyuni. Kiswahili kimetoka Zanzibar kikaingia Mombasa, kikakufia kwenu huko. Alafu ndio utakuja kunifundisha.
Atiriri, amenya Githweri.
Kiswahili kimezaliwa kwetu.
Atamenya Githweri.
Eti.
Ati ai.
Eti.
Ai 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 ai.
Yaani mwalimu, Kiswahili kimezaliwa kwetu kule.
Kidogo.
Hebu hapa kidogo kidogo mwalimu, kidogo mwalimu.
Eti.
Hebu hapa turudi nyuma Waislamu.
Rudini nyuma kidogo hapo.
Hapa kuna mashini, turudi nyuma kabisa. Turudi nyuma kabisa.
Alafu Kenga anamtia huyo maneno sasa.
Wacha mchomekezee, tutaenda leo wote jikoni.
Inasema kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Ndio. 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 Mbona wewe unaulizwa hujibu?
Hawa wanakushuhudia nini?
Ndio.
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Hebu mpatie. Angalia kaka, tunaenda taratibu.
Naam. Kweli.
Utuapishe kama wewe Kristo ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Pale pale kama yeye ni mwana wa Mungu, inastahili aseme nini? Pale pale.
Anastahili aseme mimi ndiye.
Mimi ndiye.
Kweli.
Je, amesema hivyo?
Akasema.
Haya, mpatie endelee kama hajasema. Maliza andiko.
Inasema wewe ndiwe mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema.
Sikiza, sikiza, iko wazi kweupe. Wewe ndio umesema.
Lakini
Unaelewa? Umebeba bangi. Unamwambia yule aliyekuambia unabeba bangi. Wewe unamuuliza, wewe umebeba bangi? Akwambia wewe ndio umesema. Yaani ina maana kabeba bangi kweli yule? Huyu wa wapi lakini? Huyu wa wapi huyu? Mbona simuelewi? Kiswahili je? Vipi wewe? Wewe ndiwe umesema. Maana yake sio maneno yangu nimeyatoa mdomoni. Umeyatamka wewe. Wewe ndio umeyatoa mdomoni. Wewe ndio umesema.
Mwalimu, wachana na maiki. Ni sisi, mimi na mwalimu. Maiki sio yako. Wewe ni msomaji tafadhali. Mwalimu, nimekubaliana na wewe. Sijui nini tunakuamilia hapa.
Hebu mpatie.
Yesu amesema, umesema, si nimekubali? Yesu kuitwa mwana wa Adamu, sina shida, nimekubali.
Kwa hiyo Yesu, hebu subiri.
Na mimi juu wewe hujui Kiswahili, nataka nikufunze Kiswahili terezi. Na juu nimekuambia, umeniuliza Yesu anafaa kujibu namna gani? Nikakwambia anafaa kusema mimi ndiye. Ukakubali yeye anafaa kusema hivyo. Nimekuambia soma Marko 14:60. Akubali.
Mwalimu, ukifika mahali Yesu aseme mimi ni mwana wa Mungu, natoa kanzu.
naam,
Yesu aseme mimi ni mwana wa Mungu, msipate tabu bwana.
mimi Marko
Msipate tabu, mimi mwana wa Mungu, mimi natoa kanzu. Soma. Bora iseme mimi mwana wa Mungu, mimi natoa kanzu, naenda kanisani.
14:15. Haya, Marko 14:15
Wanafikia tu kuja bure hapa.
inasema tena, anaelezea ni Marko, inasema naye mwenyewe anasema 60.
Vipi lakini kaka?
Marko 14:60. Aya, sawa, haina shida. 14:60 kitabu cha Marko inasema, kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno?
Soma. Ndio. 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 Ndio.
Hawa wanakushuhudia nini?
Sawa.
Lakini akanyamaza wala hakujibu neno.
Ndio. Ndio.
Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, Mungu mtukufu?
Ndio. Ndio.
Yesu akasema, mimi ndiye. Inaendelea kusema,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Maliza.
nanyi mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Angalia. Mpatie. Mungu na mwanadamu wako sawa?
Mwana wa Mungu ni nani kwa mujibu wa andiko?
Hebu sikiza, aliulizwa.
Mwana wa Mungu kwa mujibu wa andiko ni nani?
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Aliulizwa mwana wa nani?
Niko na mwalimu. Tafadhali mwalimu.
Subiri kwanza.
I think ni wewe mwalimu peke yake, eh? Ni wewe mwalimu tu. Naomba mashabiki tafadhali. Tunafundishana. Hapa tunajadiliana kwa amani. Hakuna kitu iko hapa mbaya. Na mkumbuke jana niliapa, akinishinda kiandiko ni silimu.
Kabisa.
Sijui hapa ni nini fujo, ni nini? Najua shindano ni kali lakini vumilia, hivyo ndio kupona. Kuna shida gani? Mwalimu, mwalimu.
Ongea. Unajua wewe uko na
Tuko huko kwa amani, eh? Hakuna shida hapa.
hakuna tabu. Yaani hapa uko salama kabisa. Wewe hata usiwe na hofu.
Haina shida.
Mungu anasema kwa Waislamu, Mkristo akija tumfundishe, kama hakufuata basi tumrejeshe kwake kwa amani.
Kwa amani. Ehe. Kweli.
Unaelewa?
Kweli kabisa.
Haya, tuachane na hiyo.
Haya.
Sawa. Hapa inazungumzwa. Sawa. Akasema ndi amekuja. Huyo amekuja kumsaidia.
Mimi mwalimu mkuu, mimi sisaidiwi.
Watu mimi
Na mwalimu introduction nilimake hapa.
Hebu tufanye hivi. Unajua muda unakwenda, tunajadili jambo hili.
Okay, ndio hiyo tuko nayo, ndio mada, na nikasema niko hapa saa 9, hata hamkuwa. Nilikuwa nimewatayarishia mapema sana.
Hebu nani umtayarishie?
Saa 9 nilikuwa hapa, hamkuwa.
Kwani umemtayarishia pilau? Subiri kwanza.
Bila wacha.
Ndugu yangu mzuri sana.
Takbir!
Allahu Akbar. Hebu mpatie maiki.
Ai, huyu jamaa anachekesha mwalimu.
Hebu enda hapo, naomba tulio hapa tukae chini. Fariso. Fariso.
Kuna kina mama pale huwezi nino.
Mwalimu wangu, sijui kama wewe ndio peke yako wa kuuliza maswali ama pia mimi nafaa nikuulize maswali.
Niulize sasa, niulize.
Nafaa nikuulize swali.
Niulize kaka.
Aya, huku wa mapema juu nilikuwa nimejenga hoja wakati nilisimama, lakini juu nimeona wewe ndio walikuwa wanangoja sana, itabidi nirudie kidogo tu ndio upate swali yangu na maybe unijibu.
Niulize.
Haya, nisomee Marko 3:11.
Soma Marko 3:11. Hiyo ni bahati.
3:11 anasema na pepo wachafu.
Alafu Waislamu mtu mmoja aenda akachukue maji awaletee walimu. Mtu mmoja tu achukue maji moja mbili pale awaletee walimu wapate kunywa.
Inasema na pepo wachafu kila walipomwona Yesu walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Naam. Mashaitani walianguka. Endelea.
Mpe
Wakina nani wanasema
Hapo kuna mapepo ambao wanamuita Yesu mwana wa Mungu. Teremka chini utapata Yesu aliwaambia wasimdhihirishe, yani wasimuite ama wasiambie mtu yeye ni mwana wa Mungu. Hapo tukiangalia Yesu hawezi kubali pepo wamuite mwana wa Mungu. Amekataa.
Amekataa.
Amekataa. Tukiendelea andiko ni penye ulifika hapo.
Okay.
Haya, wamekataa hiyo.
Sasa swali liko wapi? Nasubiri swali tu.
Bado sijafika kwa kujenga hoja, utanipea muda kidogo.
Oh. Haya.
Haya, tunataka tuangalie wakati Yesu amekataza mashetani ama mapepo mbaya. Sinaomba tafadhali mnanifanya na
Mwambie huyo pasta huko nyuma. Pasta tulia kwanza.
Mnafanya la kuwa kujiuliza.
mwalimu. Hapa kuna contradiction inaendelea. Hawa watu watatu hawaelewani. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, ndio wanajadiliana wako nje.
Haya sawa.
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Tulieni kwanza, mtakuja.
Ampatieni huyu jamaa alikuja jana na akaomba nafasi. Nampa nafasi kwanza, muacheni kwanza. Muacheni kwanza.
Haya, sasa nataka kuuliza swali juu unajua wakiongea sana hata andiko inapotea.
Uliza kaka. Mkweli.
Lakini soma 18:50 Qur'ani.
Soma. Suratul Kahfi 18:50. Yaani mambo ya majini. Yaani ukisema ukitoa haya tushajua unakwenda wapi. Mambo ya majini. Hebu tuwasikie hao majini habari zao. Soma baba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Anasema nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Ndio.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Alikuwa ndio. Aya, mpatie.
Inaendelea kusema, je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu, hali wao ni maadui zenu?
Ndio. Ndio.
Ni mabaya kabisa kwa madhalimu.
Iko sawa mwalimu? Swali katika hoja.
Uliza.
Hala wa Qur'ani ana mwana kwa sababu ana mke ama hakujifanyia mke wala mwana. Ibilisi wa Qur'ani ana kizazi. Je, mke wake nani aliyezaa na yeye hiyo kizazi?
Kwa hiyo unataka tukwambie kizazi cha nani?
Niambie mke wa Ibilisi wa Qur'ani. Yeye kazaa na yeye, akazaa na nani kizazi?
Yaani mimi
Yaani Mungu wa Qur'ani ana mwana, juu ana mke, ndio? Ibilisi wa Qur'ani ako na kizazi. Ako na kizazi? Tuambie mke wake nani?
Sasa ukiniuliza mke wa Ibilisi, Mimi nakushangaa kwa sababu sisi kwa Qur'ani Mungu hajatueleza Ibilisi yuko na mke, yuko na sura ya vipi, ana mkono wa sampuli gani. Kwa Qur'ani hakuna. Kwa ufupi, hatumjui mke wa Ibilisi. Mpe maji.
Lakini ana kizazi.
Kizazi wako kizazi, si ashasema Mungu.
Sasa itakuwaje? Kwani Ibilisi wenyewe anazaa na nani?
Itakuwa hivi, mpe huyo, mpe huyo.
Mwalimu, jibu swali.
Mwalimu,
Qur'ani sura ya 114.
hata Biblia inasema Ibilisi ana kizazi, mbona hiyo huoni?
Hatulinganishi Biblia na Qur'ani. Tunalinganisha Qur'ani na Qur'ani.
Sawa. Angalia, msome 114 Suratu Nas.
Mwalimu,
Nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema sema ninajikinga
Kwa Mola wa watu, kul a'udhu birabbin nas.
kwa Bwana. Inasema sema ninajikinga kwa Bwana mwenye kuwalea, mfalme wa watu, muabudiwa wa watu, na shari ya mwenye kutia wasiwasi, yani mwenye kurejea nyuma, atiaye wasiwasi nyoyoni mwa watu, ambaye ni katika majini na watu.
Ndiyo. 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 Aya, mpatie. Umesikia hiyo maneno?
sijasikia mke wa Ibilisi wa Qur'ani.
Kwa Qur'ani imekwambia hakuna, wewe hunaelewa.
Basi yeye kazaa na nani hiyo kizazi?
Nimekwambia kwa angalia.
Unafaa mwalimu, kama Ibilisi wa Qur'ani ana mke, unafaa ukubali. Ala ana mke.
Sio kwamba angalia, unajua wewe tatizo lako ni moja, hujamuelewa huyu Ibilisi ni kiumbe sampuli gani, katoka wapi.
Ndiye.
Hiyo ndiyo tatizo.
Ibilisi ni kwa jinsia mingi, ni kwa jinsia mingi. Anaweza kuwa majini, anaweza kuwa mchawi, ni Ibilisi bado. Anaweza kuwa shetani, ni Ibilisi.
Aha. Kumbe unajua Ibilisi anaweza akawa sampuli yoyote kwa sababu ni mchafu, ni mwovu, sawa sawa.
Yes. Kweli.
Lakini yule ambaye aliyeasi, unanisikia vizuri? Yule aliyeasi yule alikuwa ni ngapi?
Nifunze.
Yule aliyeasi aliambiwa baba Adam akule ule mtunda, akamdanganya. Alikuwa ngapi?
Ni shetani.
Kwani si ndio huyo huyo Ibilisi?
Ni kweli ndio huyo.
Ibilisi ndio huyo huyo shetani tunayezungumza.
Ndio huyo.
Huyo sasa alimdanganya baba Adam ale ule mtunda Mungu amemkataza. Umenielewa?
Si Adamu aliambiwa kule matunda ama upurufu kwa andiko? Si Adamu aliambiwa kule tunda.
Hakuambiwa akule tunda. Mpe huyo Qur'ani Suratul Bakara anzia aya ya 30. Wala takrab hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Allah shasema ndani ya kitabu cha Qur'ani kumwambia baba Adam asile mtunda ule, sio kwamba ale. Wewe hiyo ya kwako ya kula umeitoa wapi? Wewe vipi? Soma baba.
Inasema 30 inasema wakumbushe watu habari hii wakati Mola wako.
Naam.
Twende 34.
Twende baba.
Inasema na wakumbushe watu habari hii.
Ndio.
Inasema wakasema malaika, utakatifu ni wako, hakuna elimu isipokuwa ile uliyotufundisha.
Ndio. Ndio.
Bila shaka wewe ndiye mjuzi na ndiye mwenye hekima, mwenye kujua kila kitu. Endelea kusema.
Hebu songa mbele.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Adam, waambie majina.
Ndio.
Sio hiyo.
Ndio hiyo hiyo, mwisho inaendelea, ndio hiyo hiyo.
Inasema
Aliambiwa Adam kwanza watajie. Mwenyezi Mungu alimwambia watajie hivi vyombo, vitu vyote viko hapa. Fa'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika nitajieni. Kisha baadaye waliposhindwa malaika, ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Adam watajie. Baada ya kuwatajia sasa wakashindwa malaika, wakafeli mtihani kwa sababu Adam aliwashinda kwa ilmu. Mwenyezi Mungu akamwambia fasajadu, msujudu. Hebu angalia fasajadu hapa. Fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin.
minal kafir.
Piga hiyo.
Inasema akasema Mwenyezi Mungu, ewe Adam, waambie majina yake.
Ndio. Ewe Adam,
Alipowaambia majina yake, alisema Mwenyezi Mungu, sikukwambieni kwamba mimi najua siri za mbingu na ardhi?
Ndio. Waambie kwa sujudu, kwa kusujudu, kwa time zinaenda, kwa kusujudu.
Tena
Msujudieni Adam.
inasema na wakumbushe watu habari hii tulipowaambia malaika msujudieni Adam, yani inaendelea kusema yani mwadhimisheni kwa ile elimu yake aliyopewa, wakasujudu wote isipokuwa Ibilisi akakataa na akavunja akajivuna na akatoka hapo.
Ndio. Mwadhimisheni. Ndio. Ila akakataa. Endelea. Akajivuna.
Alikuwa katika makafiri, ila alichanganyika tu na malaika.
Ndio. Mpatie. Unasikia? Huyo ni Ibilisi. Alikuwa ni miongoni mwa majini. Ndugu yangu, historia ya Uislamu inaeleza kwa upe. Mwenyezi Mungu aliumba kwanza, baada ya kuumba kila kitu, hawa viumbe wote hawa, mainzi manini, wote waliumbwa, sio wana wa Mungu.
Ni wana wa Mungu.
Nisikize kwanza, hiyo yako ya kanisani wachana nayo.
Okay, sawa. Tulia, utapona tu mwalimu.
Hiyo yako ya kanisani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba kila kitu, kisha akaleta majini kwanza katika dunia hii. Majini walipoletwa hapa wakafanya maovu na machafu ya kumuudhi Mwenyezi Mungu. Mungu akakasirika. Wakati alipowatuma malaika kwenda kuadhibu, kuwaangamiza hapa duniani, walichaguliwa baadhi ya malaika wale wacha Mungu, walichaguliwa wakafichwa katika mapango. Baada ya kufichwa sasa, huyu Ibilisi alikuwa anaonekana mzuri sana. Mwenyezi Mungu anawaangalia malaika wanavyotaka. Malaika wakamfuata Mungu wakamwambia, katika wao kuna mmoja kidume. Yaani yeye katika ibada huyo mwisho. Mungu akajua hamjui, lakini sawa, mwatakaje? Tunataka tukae naye huku paradiso. Wakati wanakaa naye kule, Mungu alipotaka kumuumba Adam sasa, wakati alipoumba Adam, hiyo historia ndefu. Alipoumba Adam sasa, Ibilisi akawaambia, mwamuona huyu ataleta tabu, huyu ataleta shida. Na shida yenyewe ndio hiyo. Wakati walipoambiwa msujudieni, Ibilisi akasema, mimi ni jini, mimi nimeumbwa kwa moto. Khalaqahu min turabin wa khalaqani min nar, mimi umeniumba kwa moto, huyu umemuumba kwa udongo, siwezi kumsujudia. Kwa hiyo Mungu akamwambia, sasa wewe umekuwa miongoni mwa makafiri. Alikuwa mmoja tu, ila sasa Mungu aliwaumba majini kwanza. 51 56 Qur'ani ndio hiyo.
50
51 59 Qur'an, 51 56.
51 56.
Suratul Adhariyat.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Fanya haraka kijana.
Inasema sikuomba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Unaona, Mungu anasema nimewaumba majini na watu. Majini waliumbwa, watu wakaumbwa. Ila sasa Ibilisi alikataa amri ya Mungu, ndiyo maana akaitwa Ibilisi shaitani. Mpe maiki. Umenielewa sasa?
Kabisa mwalimu.
Kwa hiyo Ibilisi ni huyu. Ukisikia kizazi chake sasa, kizazi chake ni wale wenye kumfuata. Ukafuata amri za Ibilisi. Si sahihi, kuna watu wanaitwa madevil worshiper.
Kweli.
Wanaabudu nani wale?
Wanaabudu mashetani tu.
Shetani. Wale majini ndio hao mashetani hao.
Majini, wanaabudu majini. Kweli.
Umenielewa? Kwa sababu wameamua kuasi.
Kweli. Nao majini ndio walikuambia Mungu hana mwana wala hana mke.
Sio wote wewe.
Ni wote.
Sio wote.
Haya.
Kuna wengine walisema Mungu ako na mtoto.
Qurani 72:1-4.
72 Suratul Jini, soma hiyo. Kwani wafikiria nilikuwa najua unaenda wapi?
Suratul Jini.
Sijui. Waislamu takbir.
Subhanallah.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu inshallah, subiri. Waislamu inshallah. Kesho tunawaombeni radhi. Kesho tunaondoka. Kesho tunaondoka. Tumepigiwa simu, kuna watu wawili wameritadi. Watu hawa lunga lunga mpakani mwa Kenya na Tanzania.
Inna lillahi.
Aliyewaritadisha kule alikuwa bwana mmoja murtadi. Ameritadi, anapiga dawa hivi, akawafuata kule kule lunga lunga kijijini, akawaritadisha. Sasa tukaambiwa njoni mfanye nusra. Hawa mabwana hawajui chochote, elimu kidogo hafifu. Kwa hiyo wakaamua kuritadi. Sisi inshallah tumekasirika na hili jambo, limetukera katika roho zetu. Muislamu mmoja akiangamia, shekhe, lazima ufili katika roho yako, si kweli Waislamu? Kwa hiyo inshallah sisi Mwenyezi Mungu akituwezesha, Kesho kwanza tuna safari, tena safari yenyewe ndefu sana. Kwanza tunakata hata pale nimekwenda saa zile nikawaambia watu wekee siti tatu, siti za walimu watatu. Huyu Ustadh Gichoe tunamwacha, tunamwambia aandalie, afanye maandalizi hapa. Tunakwenda kule kisha alafu tunarudi. Semeni inshallah.
Inshallah.
Allah atupeleke salama. Semeni inshallah. Tumefanya booking pale. Lakini Waislamu, nataka Waislamu hapa wanaompenda Allah. Waislamu watatu wakatukatie tikiti pale ya walimu watatu. Yaani mkatie tikiti pale ya kwenda kufanya nusra. Intansurullaha Intansurullaha Inshallah tunakwenda kumnusuru Mwenyezi Mungu na umma uliokuwa unaangamia kule.
Yansurukum. Yansurukum.
Inshallah Mwenyezi Mungu akunusuru wewe na familia yako, akutie katika janna. Nani Muislamu anasema mimi nitawalipieni nauli ya mwalimu mmoja? Muislamu aseme mimi nitachukua nauli ya mwalimu mmoja pale iko pale pale, siku nyingine pale. Inshallah yuko wapi Muislamu? Aseme inshallah mimi nitachukua jukumu la mwalimu nikamlipie nauli mwalimu mmoja. Nahitaji watu watatu wasimamie walimu watatu. Inshallah yuko wapi Muislamu? Sheikh amesema atasimamia mwalimu mmoja. Takbir! Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu amfungulie kila la kheri. Semeni amin.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba kwa ajili ya dini yako. Sisi tunafanya nusra kwa ajili ya dini yako, naye kaka anafanya nusra hiyo hiyo kwa ajili ya hiyo. Ya Rabbi, mpatie janna. Semeni amin.
Amin.
Ya Rabbi, mpatie husnul khatima inda maut. Semeni amin.
Amin.
Ya Rabbi, siku ya kiyama mfanye jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Barakallahu fik. Nani atasimamia mwalimu wa pili? Pale iko tena unakuwa unakata tikiti ile siti yetu ilikuwa namba 19, 18, 19, 22. Hizo ndio siti tulichukua pale. Kwa hiyo inshallah ni mwalimu wewe unakwenda tu unasema zile siti za walimu wale, unaashiria hapa, wanajua inshallah. Nani Muislamu wa pili atafanya juhudi na dini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anayesema mimi inshallah nitasimamia mwalimu wa pili inshallah. Yuko wapi Muislamu? Bismillah. Atakaye.